Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la mapatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa baraka zako nyingi na neema yako ya ajabu ambayo umetukirimia watoto wako toka kulipokucha mpaka jioni hii ya sasa. Tazama watoto wako tuko mbele zako, mfalme wa amani, tujifunze neno lako hili, tupe uelewa, tupe akili ya kujua yale ambayo mfalme anatupasa kuyafanya kwenye maisha yetu, ili neema yako na utukufu wako kaendelee kutukuzwa hapa duniani na hata milele. Amen. Kristo tukae. Ni Yesu Kristo ni mpatanishi. Yesu Kristo ni mpatanishi. Tunasoma au tunajifunza kwa namna nyingine kwamba mpatanishi ni mtu wa tatu ambaye haegemei upande mmoja wa wahusika kwa lengo la kuleta amani au kuleta mshikamano au kutengeneza jambo ambalo lilikuwa haliko sawa liwe sawa. Huyu tunamuita nani? Mpatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma mistari hii ya Biblia kwamba Kristo, Mungu alitupatanisha sisi na yeye kupitia Kristo, na amesema tukawe wajumbe ambao tunaiona thamani ya upatanisho huu kwenye maisha yetu ya kila siku. Tukitazama huu ni mwezi wa Kwaresima, ni mwezi ambao tunakaa chini na kutafakari habari za maisha yetu na kumwambia Mungu na kuomba toba. Ina maana kuna namna nyingine ya kupatana sisi na ndugu zetu, sisi na marafiki zetu, sisi na jamaa zetu. Si kwa habari ya kufunga tu. Tumekaa tumefunga, lakini bado mioyoni mwetu kuna watu hatujapatana nao. Bado mioyoni mwetu kuna watu hatujatengeneza. Kuna ndugu zetu tulishakubali, tulishaweka viapo, sitakaa niongee naye, sitakaa nimpigie simu, sitakaa nimsemeshe, walinikwaza, waliniuzi. Kristo anasema turudi tukawe wajumbe wa upatanisho, tukapatane na jamaa zetu, tukapatane na ndugu zetu, ili sasa tunaporudi tukilia mbele za Mungu katika mwezi huu, ili Mungu asikie. Bwana Yesu asifiwe. Nimefunga, ngoja nikifungua atanikoma. Ngoja mwezi huu uishe nitamuonesha. Amenichokonoa kwenye mwezi wa Kwaresima, ngoja uishe. Ni heri uende unywe maji au usifunge kabisa, kwa sababu huna unalolifanya. Tumesema ni mwezi wa toba, tuwe na misamaha, tusamehe. Leo tunakumbushwa kuwa wapatanishi au kuwa watu wa upatanisho. Fikiria wewe na jirani yako wamegombana, wewe na ndugu yako, kuna jamaa yako umegombana naye. Lakini sio hivyo tu, kuna Wakristo unawafahamu hawapatani, hawaelewani. Umechukua nafasi yako kama Mkristo juu ya jambo hilo, au ndio unafurahia? Tunasema vita vya panzi, furaha nini ya kunguru, kwamba sipendi kuwaona wakiongea, waendelee hivyo hivyo. Sipendi kuona wakiwa karibu, waendelee hivyo hivyo. Wakigombana, furaha mimi ndo nakuwa nayo. Wakikwaruzana, furaha mimi ndo nakuwa nayo. Na muda mwingine tumekuwa washauri wakubwa. Hivi unamuuliza tu kwa mtego, hivi yule ndugu yako mlishawahi kuongea kweli? Anakwambia hapana, endelea tu hivyo hivyo. Tumkomeshe. Kristo anataka mwezi huu tukawe wapatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twaomba nanyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Hatuwezi kupatanishwa na Mungu kama sisi wenyewe hatujabadilika. Mungu kama Sisi wenyewe bado mioyo yetu haina upatanishi. Kuna mazingira ambayo tukifika sasa tuwe yanatupasa tubadilishe mfumo wa maisha. Yanatupasa tubadilishe mfumo wa nini? Wa maisha. Isiwe tu kwa lezi majina kwamba kwa sababu ndio mwezi umepita basi. Wasimama kwenye mwezi huu, wayaone matunda ya wewe kwenye mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Tubebeane mizigo. Ina maana mpaka tunapatanishwa na Mungu, hii ilikuwa ni kwa upendo ambao Mungu anasema kwa jinsi hii yeye aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili afe kwa ajili yetu. Sasa kama tumepewa mtu wa kufa kwa ajili ya sisi, sisi hatutaki kufa kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa mtu anakukopesha 10,000, alafu muda huo huo anakuja mtu mwingine anakuambia nikopeshe 5,000. Namwambia mimi siwezi kukopesha, ila wewe kukopa unapenda. Mimi siwezi kutatua shida yako, ila wewe kutatuliwa shida zako unapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo turudi kama Wakristo, tunyenyekee mbele za Mungu kwenye mwezi huu, tuone kwamba kuna nafasi ipo. Namna ya nafasi tulionayo ni kujitafakari sisi mioyoni mwetu. Je, kwenye mazingira haya ya mwezi huu wa Kwaresma ni namna gani nimeenenda? Ni namna gani nimekwenda? Je, kama tunajifunza leo habari ya upatanishi, kuna ndugu zangu nimepatana nao, kuna watu wamegombana na ninajua nikawapatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajivunia nini ukisimama ukasema kuna watu walikugoma kabisa kupatana, lakini nilivyoenda kwenye malango yao mpaka leo wanaishi vizuri? Kuna watu waligoma kabisa kuelewana, lakini nilipokanyaga kwenye ule mguu wakaniona, nikaongea nao, mpaka leo wanaishi kwa amani. Ukitafakari mwenyewe akilini mwako unayo majibu. Je, ni wangapi nimefanya wasielewane? Ni wangapi nimefanya wasiongee? Ili somo la upatanishi linakuja hata kwenye mazingira yetu ya kawaida. Kuna mtu mmoja, kuna sehemu moja niliwahi kuambia kwamba unamwamini mtu, unamwambia wewe, nakuamini sana rafiki yangu, kwa sababu tunasali wote, unaweza ukanisaidia hili jambo. Mimi na ugonjwa fulani unanisumbua, hebu nipe ushauri, maana nimezunguka kila sehemu, nimefanyeje? Nimeshindwa kupata tiba. Anakushauri pale, anaondoka. Lakini baadaye unakuta karibia kanisa zima linajua aina ya ugonjwa unaoumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakutana na mtu anakupita mbali. Huo ugonjwa ni hatari sana, lakini kumbe mimi miaka yote namkaribia, sijui kama anaumwaga ugonjwa. Tena bora umeniambia, nitakuwa napita naye mbali. Yule mtu anaanza kushangaa, aliyokuwa anasalimiana nao wanamkwepa. Anakuja kujua kumbe siri yake aliyokuwa amempa ndugu yake amefanyeje? Ameitoa tayari, badala ya kupatanisha ametapanya. Kwa hiyo kwenye mazingira ya mwezi huu ni namna ya kukaa chini na kutafakari. Wewe kama Mkristo ambaye Kristo Yesu anakwenda kusulubiwa, anakwenda kufa kwa ajili yako, wewe umesimama wapi? Chukulia ni jambo la kawaida au ilimpasa afe kwa ajili yako? Yaani kuna mazingira mengine unatakiwa ujiulize, ungelikuwa ni wewe ungeweza? Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 17 anasema hata imekuwa mtu kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ina maana hatukuhesabii sasa, Mungu hakumbuki kule ulikotoka. Lakini wewe sasa umekosewa na ndugu yako, unakumbuka mpaka 2030. Kuanzia 78 unasema nimekusamehe lakini siwezi kusahau. Tuko watu wa namna hiyo. Ndugu yangu nimekusamehe lakini kusahau hapana. Ipo umesamehe au umetoa moyoni au umetoa mdomoni. Kwa hiyo kuna muda tutoe ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu sio kwamba tulienda mbele zake kikamilifu, lakini ni upendo na huruma yake tu. Tukianza kujitafakari hapa, ni nani aliye mkamilifu mpaka akastahili huruma hii? Hakuna. Yupo.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo inatupasa tusimame, tuangalie namna ambavyo Kristo anatuomba tuwe wajumbe wa upatanisho. Kuna mazingira ambayo sisi tunatakiwa kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Kristo ni mpatanishi. Bila kujali tuna dhambi za namna gani, bila kujali tunastahili ama hatustahili, lakini sisi bado tumebeba mioyo migumu, tumebeba mioyo ambayo haielezeki, na bado tunasimama tunajiita sisi ni Wakristo. Fikiri kwenye akili yako, ni wangapi leo hawaongei? Nimesema hapo mwanzo, kwa ajili yako. Ni wangapi leo hawasalimiani kwa ajili yako? Ni wangapi leo wamekimbia miji yao kwa ajili yako? Alafu unasema mimi ni mjumbe wa Kristo, ameniagiza nikawe mpatanishi. Bado kuna sehemu tunapungukiwa, bado kuna sehemu inatakiwa tukae tutengeneze. Maana ya kuwa mjumbe ina maana unatakiwa ufanye kwa maelekezo ulioelekezwa. Bwana asifiwe. Tunaitwa sisi ni wajumbe, ina maana tukafanye kama Kristo alivyofanyeje, alivyofanya. Lakini bado tunakwenda tofauti na Kristo, kusemana vibaya sisi wenyewe wa Kristo, anakutangaza kwa madhehebu mengine, wanabaki wanashangaa, hivi huyu ndiye Mkristo tunayeambiwa? Huyu ndiye mtu tunayetangaziwa anatokea wawe hivi? Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa tukumbuke ahadi hii ambayo inatutuma sisi tukawe wapatanishi kama Kristo ambavyo alitupatanisha sisi na Mungu wetu. Tuone ya kwamba mwezi huu wa Kwaresma kuna namna ambavyo tunatakiwa tujinyenyekeze mbele ya Mungu, tumwambie Mungu kuna 1, 2, 3 inatupasa kwenda. Nahitaji nivuke hapa nilipo niende mahali. Inahitaji nipige hatua ya kile ninachokifanya nivuke, lakini kumbe kuna mahali nilikwama kwa sababu sikuwa mpatanishi, kwa sababu kuna watu niliwagombanisha. Hivi leo ukiambiwa urudi sasa, umewagombanisha watu hawaelewani miaka 3 sasa, miezi 6, mwezi mmoja, wiki moja, urudi sasa uambie jamani, mmenuniana bure, mimi ndio chanzo. Mmegombana bure, mimi ndio muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Yupo hapa kwamba tutoke sasa hivi, mimi kuna watu wamegombana kwa sababu yangu, nirudi niwaambie jamani, kuanzia leo salimianeni, mimi ndio niliowafanya hivi. Sema hii naanzia wapi? Nipeleke kwenye nzengo. Lakini ndicho tunachotakiwa tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alifanya jambo kubwa sana, akawa anauliza watu, hivi mimi ili niuone ufalme wa mbinguni natakiwa nifanyeje? Ukakuwa nimefanyeje? Kuna watu mpaka sasa nimewaua, wako kumwambia ai, yaani wewe ni wa motoni tena, hata usiongee na mimi, nenda usinisemeshe. Akakutana na mtu mwingine naye akamwambia vile vile, nimetenda dhambi. Akasema dhambi gani? Nimeua watu 200. Akasema aisee, wewe kule mbinguni utakuwa na jehanamu yako peke yako. Huwezi kuwa watu 200 alafu Mungu akakuacha tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akafika mahali akamuuliza mtumishi wa Mungu, akamwambia, ijapokuwa dhambi zako zitakuwa nyekundu kama nini, zitasafishwa na kuwa nyeupe kama nini. Lakini huku walinyimwa matumaini, huku waliambiwa vitu vingine tofauti, lakini anakwenda kuipata faraja na kuamini kwamba ninaweza nikatubu, ninaweza nikamwambia Mungu, haijalishi nimefanya magumu mangapi, na Mungu wangu akafanyeje? Akanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi huu uwe ni mwezi wa kutafakari habari ya maisha yetu na mienendo yetu kama Wakristo. Je, tumekuwa wapatanishi kweli? Je, kuna watu tumewapatanisha kwenye maisha yetu au tumewakwaza?
Kuna watu wengine kule mitaani ni kikwazo. Ukifika tu majirani wanafunga milango, wanaingia ndani, hawataki story na wewe, kwa sababu kile utakachokiongea ni kikwazo. Mungu atupe neema ya kutafakari. Mungu akatupe neema ya kuwa wapatanishi, ili mwezi huu wa Kwaresma utakapokwenda kumalizika usimalizike bure tu, ili uwe na faida ambayo umeipata. Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Neno